Habari. Wakulima wa chai wa ushirika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wametishia kung'oa zao la chai katika mashamba yao na kupanda maparachichi endapo hawatapewa nafasi ya kujadiliana na mwekezaji wa kiwanda cha chai cha Katumba kutokana na kutoridhishwa na bei ambayo wanadai haiwanufaishi.
Wakulima hao ni wale ambao awali walikuwa wakipeleka chai katika kiwanda cha Chivanje kinachodaiwa kumilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprise kwa malipo ya shilingi 250 kwa kilo, ambacho kwa sasa kimesitishiwa kupokea chai kutoka kwa wakulima wadogo kutokana na madai ya kutokuwa na kibali na hivyo kuamriwa kuuzia kampuni ya Katumba inayopokea kwa shilingi 240 kwa kilo. Wakizungumza na Channel 10, wakulima hao wameiomba serikali ya wilaya ya Rungwe kutafuta mwafaka wa bei itakayomnufaisha mwekezaji wa kiwanda cha Katumba na wakulima hao ili kuruhusu kuuza mazao yao huko badala ya kulazimishwa kuuza kwa bei ya sasa ya shilingi 240 kwa kilo.
Shamba la chai ni la kwangu mimi kama Mwakasengo au mwingine sijui nani mkulima. Sasa kupewa amri juu ya shamba wapi niuze sio sahihi. Lazima nipewe uhuru wangu. Mimi ni mwananchi niliye huru.
Hasima yangu hasa hasa shamba langu la chai ili nipate kunufaika. Ndugu zangu wale wamenikatalia kunipa kibali ili niweze kuchuma chai yangu nimpe Mohamed. Na hiki kibali kinafichwa jirani, si kwamba kinafichwa mbali sana au kwa mkuu wa mkoa, hapana. Ni hapa hapa jirani yangu na mkuu wa wilaya.
Sasa mkuu wa wilaya ametamkia kauli kwamba sitaki kuona magari ya Mohamed kukanyaga katika kijiji kwenye vijiji vinavyolima chai, maana hii chai ni chai ya serikali ambayo sasa ni chai ambayo nilima mimi. Sasa unaambia kwamba ni chai ya serikali. Sasa kama basi hiyo serikali ile ichume. Ndio maana mimi nimesimama kuchuma chai.
Channel 10 ilifanya juhudi za kumtafuta mkuu wa wilaya ya Rungwe kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya malalamiko hayo, ambaye alidai kuwa yupo kwenye matibabu, na baadaye Channel 10 ilifanikiwa kumpata mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla, ambaye amesema malalamiko ya wakulima hao yanafanyiwa kazi na kamati maalum iliyoundwa na waziri mkuu alipofanya ziara mkoani Mbeya hivi karibuni.
Leo asubuhi nimepokea timu ya waziri mkuu asubuhi saa 2 wanakuja Rungwe kwa ajili ya kushughulikia hilo, na maono na malengo ya serikali ni kuona kwamba wakulima wetu wauze mahali ambapo watapata kuliko kuwa na mnunuzi mmoja tu ambaye yeye ndo atachagua bei na ambayo naitaka mimi.
Mtazamaji wa Channel 10, hii ni mojawapo ya shamba la chai ambalo wakulima wake basi wamegomea kupeleka chai katika kiwanda cha chai cha Katumba kwa kile kinachodaiwa kwamba wanapewa maslahi madogo tofauti na mahitaji yao. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Katonya, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, Kisa Mwepyana, Channel 10.